Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Ninajua kuna changamoto zilizopo katika mkoa huu. Kwa mfano Solwa, najua kuna changamoto ya mahitaji ya vifaa tiba na watumishi katika vituo vya afya vya Tinde, Sumaye na Nindo. Nitavishughulikia hivyo. Lakini pia kuna malalamiko ya wachimbaji wadogo wa dhahabu kijiji cha Mwakitolyo kuhusu tozo ya shilingi 100,000 kwa mwezi na serikali ya kijiji nje ya tozo zingine zilizowekwa kisheria. Nataka mbunge na viongozi wa serikali mkalishughulikie hili. Lakini kuhusu Solwa pia kuna swala la mradi wa maji Mwakitolo kutekelezwa chini ya kiwango. Mkandarasi Haren Construction Company Limited alipewa bilioni 1.4, ilikuwa akamilishe Juni 2020. Kwa sasa amefikia asilimia 60 tu. Huyo kandarasi kamwambieni akamalize mradi huu. Asifikiri kwamba ninagombea siwezi nikachukua hatua. Bado hata sasa mimi ni rais, naweza nikachukua hatua yoyote hata sasa. Kwa hiyo kandarasi huyo ambaye ni Harem Construction Company akazingatie masharti ya mradi na akamilishe mradi. Watu wa Solwa wanahitaji maji. Shinyanga mjini kuna malalamiko ya watumishi waliopunguzwa kazi Shireku mwaka 2018 kutolipa mafao yao. Malalamiko pia ni ya watumishi waliopo kutolipwa mishahara yao kwa muda mrefu. Ninajua wahusika wameelewa. Hapa mjini pia kuna malalamiko ya wananchi dhidi ya mkurugenzi wa manispaa Shinyanga kubadilisha umiliki wa vibanda vilivyopo stendi ya zamani, soko kuu na soko la Kambarage bila kuwashirikisha wamiliki wa awali kwa kukiuka masharti ya mkataba kwa kuwapangisha watu wengine. Nataka hili Katambi ukalishughulikie. Nataka hili Katambi ukalishughulikie, na mkurugenzi akaanze kulifanyia marekebisho mara moja. Hapa Shinyanga pia kuna maombi ya wananchi, wanataka kiwanda kifufuliwe, kiwanda cha nyama kilichopo Old Shinyanga, ili vijana wapate ajira baada ya kampuni iliyobinafsishwa Triple S Beef Limited kushindwa kukiendesha tangu mwaka 2014. Nimelipokea. Lakini pia hapa kuna malalamiko ya kutokukamilika kwa barabara ya Ndara Negezi kutokana na kutokuzingatiwa kwenye mpango wa TARURA. Shinyanga oye! Nasema uongo jamani, ndugu zangu? Ili mniachie mimi. Na ninataka mheshimiwa mkuu wa mkoa, uko hapa mkuu wa mkoa? Simama tu hapo. Nataka meneja wa TARURA pamoja na TANROADS waliopo waanze kulipangia mpango, walete budget na fedha zitapatikana, nitazitoa za serikali kwa ajili ya barabara hili. Na wewe Katambi ukichaguliwa, Hii ndiyo iwe kazi yako ya kwanza kunikumbusha. Usije ukachaguliwa halafu ukajisahau. Lakini pia Shinyanga mna malalamiko ya kutofanyiwa matengenezo madaraja ya Mwamaguri na Galamba baada ya kuharibiwa na mvua. Lakini pia kutokukamilika kwa maabara ya shule ya sekondari ya Korandoto. Mambo haya yote yanatakiwa kushughulikiwa. Mimi ndugu zangu, mlinichagua kwa ajili ya kutatua kero. Nataka niwaahidi haya nimeyasikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.